Wote wanne. Kumbe hao maaskari wanakuwa wengi. Yaani wote wanne wametoroka na wamerudi. Imagine.
Nimepata wakileta huyo. Ati ni wangapi walikuwa wamepotea? Wanne.
Nafikiria anatisha mtu. Nimepata media.
Hata hiyo kujaribu kutoroka kazi yao.
Huyu ndiye ameumia, lazima ni yeye aliwaachia.
Katikati ya barabara. Watu tu wanatolewa kwa.
Sisi tulikuwa tunaenda huko kwetu wanatuambia sijui geti, sijui geti gani.
Huko ni kubaya. Watu mmoja watu because I'm retired now from kazi ya kotini. Sasa mimi nafanya kazi ya business. Siasa.
Ameenda kutuseti.
Haina shida. Hawajaingizwa hapa. Hawajaingizwa.
Bado wako kwa.
Yes, my name is E.K. Omwanza. I am an advocate of the High Court practicing in Nakuru in the name and style of E.K. Omwanza and Company Advocates. I represent clients in matters of robbery with violence. These clients of mine, they are 5 of them clients, having 11 cases in Nakuru of robbery with violence. And these clients of mine have been coming to court. They are in custody. They were granted a bond of 1 million and cash bail, alternative cash bail of 500,000 shillings each. Of these clients of mine, 3 of them are from Kuria. Kuria being, they are Abakuria, means they come from an area around the border of Kenya and Tanzania. These clients of mine have been in custody for, say, about 5-6 months now. And today I was called. I was traveling, but I was called and I came on a courtesy call from a well-wisher who was telling me that my clients had been attacked. I was informed that my clients were escaping from lawful custody. I am not sure of these facts. I was just informed. So on arrival, I found my clients in very critical situation. One of my clients was shot, got a gunshot to the mouth from prison officers. I tried to plead with the officers to take my clients to hospital, and all my pleas to them were not heed to. So this morning, as I speak here, I am a man full of sorrow because the very spirit of our constitution has not been heed to. We are not following what the constitution told us. What our late hero, Baba Raila Odinga, told us. We are not doing that. Someone is being shot, another one is being beaten up properly by these police officers, and no one is looking after them in terms of taking them to hospital. So I am wondering, so what are we doing in terms of our constitution?
Ya, kwa majina mimi naitwa Zakaria Omae. Mimi ni Deputy County Police Commander Nakuru. Na kuhusu matokeo ya leo asubuhi, Karibu mwendo wa saa 3:30 hivi, kuna wafungwa wanne walikuwa wanasindikizwa kutoka rumande, Chike rumande ya Nakuru, wakiletwa kotini, na walipokaribia majengo ya koti wakafaulu kutoroka kutoka kwa wale maofisa wa gereza ambao walikuwa wanawasindikiza kuja kotini. Na hawa wafungwa ni rimandizi, walikuwa wanne ambao wako na mashtaka ya mauaji na pia unyang'anyi kwa kutumia nguvu, na kesi yao ilikuwa iendelee leo, na walipofika karibu na mjengo wa koti wakafaulu kuponyoka kwa mikono ya wale maofisa wa gereza. Lakini kwa bahati nzuri maofisa wa gereza wakisaidiana na maofisa wetu wa polisi na pia wananchi watukufu walifaulu kuwashika wote katikati ya mji wa Nakuru. Kwa hivyo walirudishwa kotini na pia watashtakiwa na hilo kosa pia la kutaka kutoroka kutoka kwa mikono ya askari, mbali na hayo mashtaka yao ambayo yanawakumba. Ningesisitiza kwamba katika hiyo harakati ya kufukuzana na hao wahalifu, ofisa wetu walitumia risasi ili kuweza kujulisha wenzao, na pia ilisaidia wananchi pia kusaidiana nao kuwashika. Na katika hiyo heka heka hakuna mtu yeyote alijeruhiwa ama chochote kiliharibika.
Mimi naitwa Mahinda Mwangi, mimi ni mfanyikazi wa sheria. Sasa wakati nilipaki gari yangu pale juu karibu na ofisi ya County Hall, niliona watu wakitoka kotini kutoka main court kwenda kotini ndogo. Nikaona kawaida wanafuatana na askari wa prison na watu bado wengine wanateremka kwenda kotini. Punde si punde nikaona vijana wametimua na wako kwa pingu. Mimi sasa nikasikia kila mtu akisema chika chika chika, ni hawa ni hawa. Kufikia mimi pale kwa hii nyumba building inajengwa hapa, niko barabarani naambia vijana waenda wapi? Si mungojee mwende kotini. Vijana wanasema hapana, wakapiga kona. Wakarukia kwa gari hivi. Nao watu wakatoka town, sasa watu wengine na watu wa pikipiki. Kupiga kona hivi hawakumaliza ofisi ya municipality. Sasa ndio wakafika pale, watu wakazuia, polisi sasa bunduki ikaanza kupigwa. Unajua watu wakisikia bunduki wanakuja pande hii. Sasa watu wengi town inaanza kuflow this pande hii. Sasa ndio vijana wakanasua pale karibu ofisi ya health pale.